Asante sana, asante sana. Katoro people, people. Naona ile goma limeshaamka. Nafikiri mlifuatilia mtiti wa Mbeya kule, tulianza na Uyole pale kwa bidada. Ndugu zangu, people, asanteni sana. Muda sio rafiki, tusikilizane faster. Kwanza na mimi nianze kwa kutoa pole kwa mauaji ya Oktoba 29. Sisi tunasema hivi kwa niaba ya wananchi, Oktoba 29 kilichotokea ni mauaji na hakuna lugha nyingine. Maana yake wanakuja na lugha vurugu za uchaguzi na baada ya uchaguzi. Zile zilikuwa sio vurugu, yale yalikuwa ni mauaji ambapo risasi za moto za polisi zilitumika kuua raia. Yale yalikuwa ni mauaji ya Watanzania ambao wameuawa kwa kosa la kudai uchaguzi huru. Wameuawa kwa kosa la kutaka haki ya kuwachagua viongozi wanaowataka ili wawatumikie. Wameuawa kwa kudai demokrasia. Wameuawa kwa kudai utawala bora ambao waliona kabisa kwamba kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi ilipofika haiwezi tena kusimamia utawala bora, wakaamua kusimama kupinga mfumo mbovu wa uchaguzi. Ndugu zangu, wapo waliouawa majumbani kule Mbeya, watu wameuawa majumbani, wanaangalia TV sebleni na familia zao. Hata huku wangapi wanasema na huku wameuawa watu majumbani sebleni? Haya, Chande, habari ndio hiyo kudadeki. People, wapo waliouawa wakiwa barabarani, aidha wanaenda au wanatoka kwenye shughuli zao, ikiwemo shughuli za kutafuta riziki. Watanzania maisha magumu, mtu anaona bana, siwezi kukaa ndani, ngoja nitoke nje nikajaribu kutafuta unga na mboga nirudishe nyumbani watoto wale. Anapigwa risasi, anakufa, mwili unachukuliwa, unaenda kupotezwa. Mpaka leo familia zinalia, hazijaona miili ya watu wao. Alafu Chande analeta mchezo. Sisi tunasema hivi, hili swala la mauaji hili haliishi mpaka liishe, haliishi mpaka swala la mauaji halitaisha mpaka liishe. Hawawezi kufuta machungu haya, hawawezi kufuta madonda haya moyoni kwa porojo za mtu anaitwa Chande. Chande hawezi kufukia maumivu haya ya Watanzania, na ndio maana tunasema hili haliishi mpaka liishe. Na katika hili lazima tukubaliane sasa, hakuna cha kusema mjomba wangu yuko CCM, yeye yuko poa. Tatizo la nchi hii ni CCM, sio tena individual individual individual, ni CCM yote. Kwa hiyo ni jukumu letu kama Watanzania kusimama na kuhakikisha kwa namna yoyote tunahitimisha utawala dhalimu wa Chama cha Mapinduzi katika letu pendwa la Tanzania. Na katika hili tunataka kushirikisha kila mmoja, makundi yote, wakulima, wafanyakazi, walimu, wafanyabiashara na kadhalika. Wafanyabiashara, kama huwezi kuja kwenye hii mititi, changia tone tone. Mimi ni mfanyabiashara mwenzenu pia, changia tone tone kama huwezi kufanya harakati moja kwa moja, kwa sababu mnajua kabisa kwamba hiki chama kimebagazwa, kimezuiwa shughuli zake zote za kuingiza fedha, kimezuiwa ruzuku. Nasema Chadema ni tumaini la Watanzania, basi lazima sasa tunyanyuke, ikiwemo kukichangia chama hiki. Tunataka ushiriki wa kila mtu katika kuondoa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na katika hili kikwazo kikubwa cha kuang'oa CCM ni polisi. Sasa niwaulize nyinyi polisi, hasa hawa polisi wadogo, Achana nao wakubwa wakubwa hao. Hawa wadogo, nyinyi polisi wadogo, hebu shtuka brother, shtuka polisi. Unatesa, unateka, unaua watu wa Tanzania wenzako kwa maslahi ya nani? Mbona wewe bado choka mbaya? Nikikuangalia askari polisi, mbona wewe bado choka mbaya? Umesaidia kupora uchaguzi mara zote, mbaya zaidi Oktoba 29 na mauaji ya kutisha juu. Umesaidia kupora uchaguzi kwa mtutu wa bunduki. Aliyekutuma ameongeza majengo kununua Masaki, amenunua majengo South Africa, amenunua majengo Dubai, amenunua majengo Kata, amefanya kila kitu. Wewe umepata nini? Nikimwangalia mwana pale polisi, hata buti hawajambadilishia. Nikiangalia buti zake zote, utadhani zote ni za kushoto au zote ni za kulia, utadhani ni miguu ya bata, kumbe ni buti za askari ambaye juzi tu ametoka kufanya jukumu gumu kabisa dhidi ya Watanzania wenzake. Kwa hiyo ndugu zangu, muda sio rafiki. Wito wangu ni kwamba tushikamane, hamna tena kucheka. CCM walipofika hamna kurudi. Wao walipofika CCM wanajua tu wakidondoka ni jela. Sisi tunasema wakibaki wataendelea kutuua. Sasa anayetaka kuuawa na anayetaka anaogopa kwenda jela, tutaona ni nani anasimama imara katika jambo hili zima. Ndugu zangu, peoples, naomba nitumie fursa hii ya halaiki ya Katoro kama nilivyotumia katika ziara huko Mbeya kulaani kauli ya rais kwamba watu wapigwe huku Tanzania na wakienda Kenya wapigwe. Rais huyu anatakiwa atambue kwamba kauli ya rais ni amri. Ndio maana aliposema hakuna nywinywinywi wala nywanywanywa, matokeo yake tukapata piu piu piu